Urefu wa maisha ya viumbe hai hutegemea mambo mengi sana, kuanzia makazi yanayoishi, ukubwa wa mwili wake, vyakula na uwezo wake wa kujilinda dhidi ya hatari. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika, imekuja kubainika kuwa wastani wa mtu kuishi duniani ni chini ya miaka 73.33, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2024. Hivyo kama umefikia umri huo na kuendelea, ya kupasa umshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo. Hivi unajua kuna wanyama na wadudu ambao wanaishi muda mfupi sana? Wapo wanaoishi mpaka dakika 5, yaani mchakato mzima tangu anazaliwa mpaka kufa unachukua dakika 5 tu. Hakika hili ni jambo la kushangaza sana. Ukijua ufupi wa baadhi ya maisha ya viumbe niliyokuandalia, hakika utafahamu kuwa Mungu alitupendelea binadamu, japo kuna viumbe wanaishi muda mrefu kuliko sisi. Hivyo leo katika video hii nimekuletea orodha ya viumbe wanaoishi maisha mafupi sana. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kabla hatujaendelea na video yetu, hakikisha umesubscribe channel yetu ya Bongo Fasta, lakini pia umebonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Mayflies. Wadudu hao wanashika nafasi ya kwanza kwa wadudu wanaoishi muda mfupi zaidi. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika, ilidaiwa kuwa wadudu hawa baada ya kutoka katika hatua ya lava, mayfly wa kike huishi chini ya dakika 5, wakati wa kiume wanaweza kuishi mpaka siku 2. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa wadudu hawa hawapotezi hata sekunde moja, kwani pindi wakitoka tu katika hatua ya lava huoana na kuanza kuzaliana, na inadaiwa kuwa jike hutaga mayai kuanzia 400 mpaka 3000, na mayai hayo hukaa juu ya maji mpaka pale yatakapojiangua. Pia wadudu hawa hawana mdomo kabisa, hivyo hawana muda wa kula, kwani kila sekunde inatengwa kwa ajili ya uzazi tu. Na inadaiwa kuna zaidi ya spishi 600 huko nchini Marekani na zaidi ya spishi 3000 duniani kote. Namba 2, Fruit fly. Wadudu hawa ni wadogo sana, hukua hadi kufikia urefu wa inchi 1 tu, na wana macho mekundu ambayo huwafanya wawe rahisi kutambulika pale wanapolinganishwa na mbu au nzi. Pia inaelezwa kuwa fruit fly wa kike wanaweza kutaga mayai kuanzia 500 hadi 2000 katika maisha yao, ambayo ni wiki 2 tu. Mayai hayo huanguliwa na kuwa mabuu kwa muda wa siku 10 hadi 14, kuanzia mchakato huo mpaka kuwa fruit fly waliokomaa. Maisha yao yote kuanzia yai linapozalishwa hadi pale wadudu hawa wanapofariki inakadiriwa kuwa ni takriban siku 40 hadi 50. Hivyo wadudu hawa hawaishi zaidi ya miezi 2. Namba 3, Drone ant. Wadudu hawa hawafanani na chungu wa kawaida ambaye unaweza kumwona kando ya barabara, kwa sababu watu wengi sana huwafananisha na chungu. Pia wana mbawa na mwili mkubwa sawa na nyigu. Inadaiwa kuwa drone ant wa kiume huishi kwa karibu wiki moja baada ya kufikia ukomavu, na majike wanaweza kuishi hadi miaka kadhaa kulingana na tabaka na spishi yanayotokea. Hivyo madhumuni pekee ya drone ant wa kiume ni kurutubisha na kujamiana na malkia wao, kisha wanapoteza maisha. Hivyo maisha ya drone ant dume tangu pale yai linapozalishwa hadi pale anafariki huwa ni wiki 3 tu. Namba 4, nzi. Nzi hawa huishi popote pale ambapo binadamu wanaishi, na sababu inayowafanya wapende kuishi na binadamu ni harufu ya vyakula ambavyo binadamu hula na ambavyo huvitupa. Inadaiwa kuwa nzi wa kike wanaweza kutaga mayai kuanzia 500 kwa mara moja. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inadaiwa kuwa nzi wanaweza kuishi kwa siku 28 tu, hivyo hukua kwa haraka mpaka mchakato wa kuzaliana, ambavyo vitu vyote hufanyika ndani ya siku 28 tu. Kwa wale waliokuwa wanaamini nzi huishi kwa siku 7, nadhani mmepata jibu la uhakika. Namba 5, Dragonfly. Wadudu hawa kwa Kiswahili hufahamika kwa jina la kerengende. Je, umewahi kumwona mdudu huyu akiwa anaruka au akiwa anaelea kwenye maji? Wadudu hawa mara nyingi huwa na rangi ya kuvutia sana, lakini jambo la kuhuzunisha ni kuwa wapo katika orodha ya viumbe walio na maisha mafupi zaidi, kwa sababu kerengende anaishi kwa siku 7 hadi siku 56 pekee. Hata hivyo, ili kupata picha kamili ya maisha ya kerengende, unapaswa kuangalia hatua za awali za mzunguko wa maisha ya wadudu hawa. Mayai yao hukaa kwenye maji na huchukua muda wa wiki moja ndipo huanguliwa, na baada ya kuanguliwa, kerengende mchanga hutoka kwenye mayai na kukaa majini. Namba 6, mbu.
Mzunguko mzima wa maisha ya mbu unaweza kuanzia siku 4 hadi mwezi, huku pupa wakikuwa mbu wakubwa ndani ya siku 2 hadi 3. Kwa kawaida mbu dume wanaishi muda mfupi zaidi kuliko jike, wastani wa siku 6 hadi 10 baada ya kukomaa vizuri. Lakini kwa upande wa mbu jike, wao wanaweza kutumia damu kwa ajili ya virutubisho vilivyoongezwa katika kutaga mayai, na wakiwa na chakula cha kutosha wanaweza kuishi miezi 5 au zaidi. Namba 7. Nyuki. Uwezo wa nyuki kuishi hutofautiana kutokana na kazi alizonazo na wakati anaozifanya kazi hizo. Inadaiwa kuwa nyuki anayefanya kazi wakati wa majira ya joto anaweza kuishi kwa muda wa wiki 5 hadi 6 kwa sababu msimu wa joto huwa na shughuli nyingi sana, kama vile kulisha mabuu ya nyuki kwenye mzinga, kusindika nekta na kutengeneza asali. Na nyuki hawa wanaofanya kazi majira ya joto hupoteza mafuta mengi mwilini, hivyo jambo hilo husababisha wafe mapema. Watu wengi husema kuwa nyuki wanaofanya kazi wakati wa kiangazi huishia kufanya kazi hadi kufa, lakini nyuki anayefanya kazi wakati wa baridi anaweza kuishi kwa miezi 6 hadi 8, na hii ni kwa sababu juhudi kidogo zinahitajika wakati wa baridi tofauti na wakati wa joto. Pia nyuki anayefanya kazi wakati wa baridi anaweza kuhifadhi mafuta katika mwili wake kwa ajili ya lishe, na kutokana na hilo anaweza kuishi muda mrefu kuliko yule anayefanya kazi wakati wa joto. Namba 8. Labod's Chameleon. Huyu ndiye kiumbe mwenye maisha mafupi zaidi kati ya viumbe wote wenye uti wa mgongo waishio nchi kavu. Vinyonga hawa waitwao Labods wamepewa jina la mgunduzi wa Kifaransa aitwaye Jean Laborde, ambaye ndiye anadaiwa kuwaona viumbe hawa kwa mara ya kwanza huko Madagascar. Vinyonga Labod wa kiume wana ngozi ya kijani kibichi na jike wana rangi ya kijani kibichi na madoa ya rangi ya samawati, chungwa na zambarau. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika kuhusu viumbe hawa, imekuja kugundulika kuwa hukaa katika mayai kwa miezi 8 na baada ya kuanguliwa huishi kwa miezi 4 hadi 5 tu, kisha hufariki dunia. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.